Siri ya kunywa supu ili tupate nguvu.
Sio kwamba kuna jambo hapo.
Hakuna jambo. Jambo letu sisi tunalifanya tukiwa kwenye pichi.
Maana kila mnapokunywa supu kuna mambo yanafanyika.
Hakuna. Hizi jambo letu tunafanya tukiwa kwenye pichi. Kwa sababu maneno mengi mnaona, nadhani kama umeyasikia hapo wenzetu wa mtaa wa pili wanaongea. Wao wanadai kuwa wako ligi, wako juu, wanaongoza ligi. Hawajui kuwa wengine hawajaanza ligi. Baba zao sisi tuko ndio leo tunaanza ligi. Leo tunaanza ligi. Kwa hiyo hicho watakachoona wenyewe wanajua.
Kagera imekuwa kama ngumu fulani katika upande wako, vipi leo utatoboa?
Haina ugumu kwangu ile. Ukuta wangu uko vizuri na forward iko vizuri. Naiamini.
Wakati unafanya maandalizi na wao walikuwa wanafanya maandalizi.
Maandalizi ya kwao wanafanya na mimi ninafanya ni tofauti na ya kwangu.
Kwa hiyo uhakika
Mimi nina vyombo vyenye akili ambavyo vimekwenda shule.
watani wako wanashinda 3, wanashinda 4. Iwe uogopi?
Hii tena hizo ni ndogo. Ni ndogo, mimi nataka zaidi ya 10.
Zaidi ya 10.
Yani hata kocha wangu anasema bwana goli ni chache. Goli ni chache zile, nataka mwisho goli 10.
Kwa hiyo ile ya 5-5 unaona ikiendelea katika msimu huu
Ile inaendelea. Huoni hata mtaa wa pili hao vile vile walikuja Kishali na sisi tukamwambia mkija Kishali mtaumia. Kuje mje tucheze mpira. Walipata. Walichezea. Na kila siku wao kazi yao wanasema wanajenga timu. Hii timu mnayojenga kila siku mnajenga timu gani nyinyi? Sisi hatujengi timu, timu tuishajenga. Na akili yetu yote iko kwenye taifa huko.
kimataifa.
Kwenye taifa. Kwa hiyo kwa maana hiyo hapa hatuwezi kuachia uzi. Tunataka tukiondoka kwenda kwenye taifa huko tunajua tumefanya nini.
Bwana, mpaka sasa hivi kimataifa mmebakia wawili tu, wewe na Simba, ambapo tayari Azam kashaondolewa, Coastal Union kashaondolewa. Nini sasa unamuona mtani wako na yeye akiweza kushinda mechi zake za awali?
Hashindi yule.
Kwa nini?
Anarudi naye. Anarudi hana mpira.
Ile muone wenzako wanashinda
Hana mpira yule, anarudi. Wamefukuza makocha ngapi wamewafukuza?
makocha.
Wamewatimua makocha ngapi? Yule umeona juzi amevua koti ameitupa uwanjani. Hukuona kwa jinsi mpira unavyochezwa?
Huyu Davis Fadlu au
Asijua anamuita David Dinani yule mgeni huyu. Kwa juzi alivua koti akaitupa uwanjani.
kwamba hajaelewa mpira
Hajaelewa, yani anaona Yanga wanaitwa wazee. Na moto uliowakuta wale wenyewe waliomba maji. Waliomba maji.
sasa kwa goli moja.
Goli moja sisi tuliwapima kwa sababu sisi tulikuja wale watu, hii timu hatujacheza nayo. Kwa sababu wao si wamejenga timu mpya. Hatujacheza nayo. Kwa hiyo sisi tuliingia kuangalia walivyo.
Alafu ukiangalia wakati huo walikuwa bado hawajaunganika, sasa hivi wameunganika. Unadhani mkikutana nao itakuwaje?
Hawajaunganika wale bado. Bado wale wanakuambia wanajenga timu.
Maneno yalikuwa mengi kwamba Steven Mukwala hawezi kufunga goli, lakini juzi tumeona akiingiza goli
Ni bahati nasibu ile. Wewe una mechi 17 umefunga goli moja. Ni striker gani huyu?
saba tena wakati umeanza
Huko alikotoka.
sasa kaingia kwenye sehemu ambayo wana muunganiko mzuri.
Kaingia kwenye sehemu ambayo ina muunganiko mzuri, lakini bado
Unamzungumzaje Jean Charles Ahoua?
hamna kitu mle. Wewe kwenye defense ile atafanya nini? Kwenye defense ile atafanya mpaka ukamkute Diarra umeanza wapi?
Wanaomba wakutane na nyie hata sasa hivi.
Yani mimi hata usiku hakuna wasiwasi. Yani mimi tena ninawataka sana au nawataka vizuri sana. Ile inaitwa Yanga ya Argentina. Yanga ya Argentina inatisha. Inatisha. Inatisha.
Chama assist 4.
Goli 4, 5 zile.
Alafu na akafunga ya sita, akafunga goli.
Unamzungumziaje?
Chama yuko vizuri na kocha ishamuelewa.
Ule uzee upo au hamna uzee?
Hakuna uzee pale, hapo twende twende tu. Hapo twende.
Kwa pale
Pale sina wasiwasi na timu yangu mimi, timu yangu imekamilika. Timu yangu imekamilika. Sina wasiwasi na Yanga. Yanga iko vizuri. Sawa wenzangu kila baada ya siku mbili wanakuambia bwana tunajenga timu. Tunajenga timu. Unajenga timu mwaka gani? Makocha umefukuza makocha ngapi? Paka kocha Benchika yule begi la nguo alikuwa ameacha Vingunguti kwa ajili ya Yanga kuwa bwana jamani amka uwanjani, amekataa.
bwana.
Katupa kofia kule. Huyu wajuzi unamuona yeye mwenyewe katupa koti.
Kwa hiyo unamuona huyu kocha akifika Christmas?
Huyo kufika Christmas sio rahisi.
Acha bwana.
Anaweza asifike.
Wanakusikia huko juu.
Hao wote hao wananisikia, hafiki Christmas yule. Anapigwa goli kama amesimama yule Simba. Yaani ile goli moja ya juzi ile tumemuonja. Tusimuonyeshe makucha zaidi. Tumemuonja yule. Sasa yule atachezea kipigo hata atajuta.
Kwanza yule kipa wao umemuona Musa Kamara.
Yule kipa hamna kipa mle.
Bwana
Yule anachunguliwa kama amesimama yule.
wanasema sasa hivi ndio atakuwa namba 1, yani achana Diarra.
Yaani yule, yani tuseme kimasalani yule kipa hawezi akamfikia kipa wao nani namba 2 huyu, acha Shimanula.
Aishmanula au nani? Ayubu Lakredi.
Hawezi akamfikia yule.
Bwana.
La credit mzuri. La credit mzuri. Hata huyu Salumu mzuri.
Uone anadaka mpira kwa mkono mmoja.
Adake au upate wapi? Wanasema wana mchezaji anapiga shuti kutoka Kariakoo paka Mbezi. Yuko wapi?
Si yule Deborah Fernandez.
Yuko wapi sasa? Kuna Defronande pale. Hawa wanaongea ndoto. Mashine ziko hapo. Mashine ziko Jangwani. Paka wenyewe unawasikia wanasema kaka, Yanga inatisha kaka. Hao wenyewe hawa hapa. Wanaongea kaka, Yanga inatisha kaka. Hao yule anaongea pale. Anakuambia kaka, Yanga inatisha. Hapa anaongea. Lakini akifika pembeni huko, kwambia kaka, Yanga inatisha. Ile inaitwa Yanga ya Argentina. Ina mbinu nyingi milioni 1 kidogo.
Acha bwana.
Ina mbinu nyingi milioni 1 kidogo. Ukikaa vibaya unapasuliwa hata 20.
Kipigo mlicho hapa Vita goli 10. Hii huenda ikawatengenezea kuogopwa hapa Afrika.
Tuishatengeneza soko kabisa paka ndani ya nje, paka Marekani. Ndio wanaijua kuwa Yanga kuna Yanga. Yaani paka Marekani wanajua kuwa Yanga kuna Yanga huko. Yanga inatisha.
Namna ulivyoangalia ile timu ya Vita, sio kwamba ni kibonde ile kwamba mmepiga bomu mochwari.
Ile timu ya Vita ni kali. Sio ndogo, usidharau. Ndio maana sisi hatukuingia kichwa kichwa. Kwanza tuliingia tukuwacheki kuwa wako design gani, wanakwenda wanapiga mipira kivipi. Tuliona wanapiga mipira kivipi, tukatanua uwanja. Tulivyotanua uwanja kati pako patupu, tunatumbukiza mipira kati. Twende.
Watu wamebakia 9 tu, si 8 wale.
9 wale walifanya makosa. Kuna makipa wanakaa wawili mle uwanjani. Wewe uliona mashine ilipigwa ile, imeletwa ilipigwa, mchezaji wa ndani akaona upumbavu, kaenda akaitoa. Ni kosa. Si kosa lile? Lazima iwekwe tuta na vile vile una kadi. Yule naye twende twende kafanya kosa. Una kadi, twende. Kwa hiyo hata kocha ameshindwa kujielewa. Ukiwa umeshaona mchezaji huyu dakika hizi zimefika ana kadi, mtoe weka mwingine. Gamondi hawezi akafanya upumbavu ule.
Sasa nataka nikuulize swali moja. Ukiambiwa sasa pangilia kikosi ambacho kitamaliza ni katika timu 5 yani ambazo ni bora msimu wa 2024-25, kwamba hizi timu 5 ndio zitakazomaliza kwa juu, unaweza kutajia timu gani timu gani?
Ya kwenye ligi.
Kwenye ligi.
Kwenye ligi mimi nadhani tunamwambia Azam ni mbovu, lakini Azam sio mbovu sana.
Ya kwanza itakuwa
Hapa tunasema first one ni Dar es Salaam Yanga Africa. First one ni Dar es Salaam Yanga Africa ya Argentina.
Ndio ambayo inaongoza jahazi. Tukisema sana hawa kama wanajenga timu wanaweza kuwa wa pili. Hao Simba manake wao kazi yao kila siku ni kujenga timu. Hii timu itakaa muda gani? Kila siku ni kujenga timu.
Ya pili hiyo.
Ni ya pili hiyo. Na hiyo Azam vile tusiidharau. Wanakuja nao. Sio wabaya, wana wachezaji wazuri.
Jana wamepoteza, wamegawana point moja.
Point. Sio mbaya.
Kwa hapa nafasi ya tatu.
Sio mbaya, tunawapa nafasi ya tatu. Na hii tutawaangalia nao wanavyokuja. Lakini mabingwa
Tafute wanne.
wanne hapa mimi ninavyosema wanne, Pamba anaweza kwenda.
Pamba.
Pamba anaweza kaenda.
Coastal.
Costa mwache, Coastal Union simwekei maanani. Pamba anaweza akaenda kwa sababu niliona mfumo wake.
Ya tano.
Ya tano. Ya tano hata JKT na mpira wake aliocheza sio mbaya. Ni mzuri.